Ni miungu ya ukutana na vibali, maana yeye amesimama, anabomoa roho za magonjwa, anabomoa roho za laana. Wachawi wanaposimama, yeye anaingia na ujasiri, anasimama alivyosimama, akabadilisha watu wengi. Leo ninakuhakikishia ya kwamba geti ya kwenyu iliyofungwa inafunguliwa siku ya leo. Walisema magari haitaingia, inaingia kwa neema. Walisema hamtaolewa, mnaolewa kwa neema, maana kibali kimeingia. Walio ndani ya Yesu kila mara ni washindi, kila mara wanainuliwa, wanafunguliwa milango. Muda wako wa kulia umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu kinachofuata,
Ezekieli 11 mstari wa 14. Kichwa kinasema ahadi ya Mungu kwa
mstari wa 13.
dhambi ya Yerusalemu.
Yes.
Nilipokuwa na tabiri, Pelatia mwana wa Benaya akafariki. Nami nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kubwa nikisema, E Bwana Mwenyezi Mungu, je, utawamaliza kabisa Waisraeli waliobaki?
Yes. Endelea.
14 Kichwa, ahadi ya Mungu kwa walio uhamishoni.
Yes.
Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, wewe mtu, ndugu zako na wakazi wa Yerusalemu ambao pia ni ndugu zako wanasema juu yako na juu ya watu wote wa Israeli walioko uhamishoni, nyinyi mliowapeleka mbali miongoni mwa mataifa na kuwatawanya katika nchi nyingine.
Yes. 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 Yes.
Hata hivyo, kwa wakati uliopo mimi nipo pamoja nao.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ya kwamba haki kwa wale walio uhamishoni. Huenda siku ya leo uko uhamishoni, umehamishiwa na miungu, umehamishiwa na uganga, lakini Yesu ndiye anatuondoa hata tunapokuwa utumwani, bado yeye ni Mungu wetu, anatuondoa kwa ile mitego, anatuondoa katika laana, anatuondoa kwa madai, maana yeye ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu vigelegele. Ninapoona ushindi wa Bwana, ninapoona Mungu akiondoa, akifungua boma zetu, akifungua nyumba zetu, tunakutana na vibali visivyokuwa vya kawaida. Kwa sababu ya neema yake tuko uhamishoni, lakini tunalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo bali Yesu wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wana uganga wanaumia.
Tunakuabudu usiku wa leo Yesu, tembea na kila mmoja aliye mahali hapa Baba, ukaweze kuwatazama watu wako, wale walio na mahitaji mbalimbali, wale walio na magonjwa sugu, wale wamelemewa na mizigo, leo hii unawafungua Baba, wainue kiroho, wale wamekufa kiroho, Yesu unaenda kuwainua, unaenda kuwainua.
Angalia pale tu. Hapa ndio tunakuwa na principles. Hatukuli maswiti kanisani, hatufijifiji simu, hatuchati, tuko na simu tena za pesa mingi sana. So tukifika mbele ya Yesu tunafua mavazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Tunapofika ndani ya Yesu tunaziweka mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaruhusu anene na mioyo zetu. Anaponena na mioyo zetu, anaondoa fikra potofu, anaondoa fikra mbaya zile ambazo hazifai. Tunamruhusu aingie akanene na mioyo zetu. Ruhusu akanene na wewe leo, akuondolee laana, leo akuondolee madai, leo akuondolee giza. Ameingia kwa boma lenyu, anaangalia yule ambaye atakuwa chanzo cha yeye kufungua. Anapoangalia anakutana na moyo uliojaa neema, moyo wa utulivu, anaingia ndani.
Tuanze tu kutafuta uwepo wa Mungu. Haleluya. Tutafuta tu uwepo wa Mungu katika maishani mwetu, ili Mungu apate kutenda jambo ndani ya familia zetu, ndani ya wazazi wetu, ili Mungu alete uzima.
Hapa nalea watu kwa ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ili nikienda mbinguni Mungu asiniulize. Paulo anasema ya kwamba nisije nikahubiri injili hii wakati wengine wanaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nibaki nyuma. Haleluya. Kuna wale ambao watabaki nyuma, watahubiri injili ya Bwana, watanyeshewa na mvua, watapigwa na pia mawe, lakini watabaki nyuma. Na kuna wale watahubiri, wataenda mbinguni, wakati wengine Sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tunafungua gate. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mahali ambapo Ezekieli 3, mahali ulipo, Ezekieli 11 mstari wa 3, ambacho kichwa cha somo kinasema kwamba you should stand in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako tutasimama ndani ya Yesu. Kupitia jina lake tutasimama, kupitia jina lake tutainuliwa, kupitia jina lake tutainuliwa, tutapewa vibali visivyo vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Madawa chini ya vitanda, wakati ambapo tunahubiri hizo madawa zinachomeka huko, wakati ambapo unarudi huko imeshachomeka, unajiuliza namna gani imechomeka. Mritalia Yesu mkama afe basi. Bwana Yesu asifiwe. Tunawajua kuliko mnavyotujua. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda chini ya kitanda chake, anaondoa hiyo dawa. Anaenda wakati ambapo unakanyaga hapa, madawa zako zote zinachomeka, kila anga yako yote inachomeka, kwa sababu amekuja kukuokoa. Anahitaji kuokoa wale ambao wako tayari kuacha mairisi. Amekuja kuokoa wale ambao wako tayari kuacha madawa. Karibu msomaji. Karibu msomaji.
Ezekieli 11 mlango mstari mdogo wa 3.
Yes.
Wanasema wakati wa kujenga nyumba bado, mji ni kama chungu na sisi ni kama nyama.
Yes. Ehe.
Kwa hiyo toa unabii dhidi yao, tabiri ewe mtu.
Yes. Yes. Yes.
Kisha Roho Mwenyezi Mungu akanijia, naye akaniambia, waambie watu Mwenyezi Mungu asema hivi, naam, hiki ndicho mnachofikiri enyi Waisraeli.
Yes. Yes. Yeah.
Najua mambo mnayofikiria mioyoni mwenu, ninyi mumewaua watu wengi mjini humu na kujaza barabara zake na watu waliouawa.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka turudie mstari wa 3 peke yake. Soma tu kama umeketi, mstari wa 3. Wa 3 tu peke yake.
wanasema wakati wa kujenga nyumba bado.
Wanasema wakati wa kujenga nyumba bado. Bwana Yesu asifiwe. Vile wewe unasema ya kwamba kuokoka bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule anasema acha nimalize raha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule anasema ya kwamba sisi walituroga hatuwezi tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakutangazia usiku wa leo ya kwamba wakati wa kufungua boma lenu ni leo. Leo, leo ndio siku ya magonjwa inaondoka. Leo, leo ndio siku ya magonjwa inaondoka. Leo, leo siku ya magonjwa inaondoka. Leo, leo roho ya umaskini inaondoka. Roho ya mateso inaondoka. Roho ya utasa inaondoka. Kwa wale ambao Yesu ameingia ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wakati wa kujenga bado. Leo ndio wakati wa kujenga. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako leo ndio siku ya kufunguliwa kwako. Najua mkiona mama amechoka, ametravel leo sasa hana nguvu. Ameingia tu nikamwambia huwezi lala, lazima twende kesha na ndugu Godfrey. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mnaelewa hajapona, si ni ukweli? Sana nguvu kidogo, tukimruhusu saa zingine apumzike. Msema ati bibi ya bishop analala. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wake ni mdhaifu pia, lakini ndani ya Yesu tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Na iwe. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu vigelegele. Kuna kitu moja ambacho ninaamini na nakubaliana. Wakati wanasema kujenga bado, yeye anajenga, anasimama. Yeye anakuja kusimamisha. Wakati waganga wanainuka, ilifika wakati Suleimani akawa na wasiwasi ndani ya moyo, akawa anauliza nitaanzaje, lakini baba yake alimtia moyo. Nami kama askofu wako siku ya leo ninakutia moyo, nakutia moyo, nakutia moyo kwa ajili ya maisha yako, ninakutia moyo kwa ajili ya boma lenu, Anaondoa kila laana zote, anaondoa roho ya vilio, anaondoa roho ya vilio, anaondoa roho ya vilio. Aliona jinsi mlivyozika, aliona jinsi mlihangaika, aliona majina mlioitwa, mliitwa majina mabaya, lakini leo anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu angesimama kwanza apigie Yesu makofi. Mtu angesimama abomoe hiyo roho. Hiyo roho imefanya ukahangaika, hiyo roho imefanya mkateseka. Anza kukanyaga hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame. Ushers, toeni viti. Ushers, toa. Tusimame, tusimame. Tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame. Tubu mateso yale ambayo tulipitia mwaka jana.